Walibasu taqwa, na vazi la uchamungu, dhalika khair, hilo ndilo bora. Vaa vazi la uchamungu kwanza, alafu tafuta mavazi. Na ukishavaa vazi la uchamungu utajua kuvaa. Ukikosa vazi la uchamungu hujui kuvaa, hata ukinunua nguo ghali hujui kuvaa. Kuna mabibi harusi pia wanaweza wakavaa mavazi ya kawaida sana, wametoka vizuri na wamependeza, na kuna wengine wamenunuliwa nguo ghali kweli, shopping imefanywa wapi hata sielewi, lakini hawana kitu. Ndio mambo wanayofanya watu leo. Mtu anapanda kwenye jukwaa amechukua kitambaa ghali kweli, mwanamke, mpaka watu wamekishika huko nyuma, lakini hapa sehemu nyeti kweli ameiacha wazi. Wanawake ndo wazimu nini hao? Tena amechora na maua sehemu muhimu kweli, zote ameziacha wazi, lakini gauni watu wamelibeba huko nyuma. Rangi nyingi tu alizopakwa usoni mpaka imekuwa kama gari gani sijui, nyeupe, bluu, kijani, nini, kama minyani fulani hivi ile. Walibasu taqwa dhalika khair, na vazi la uchamungu hilo ndilo vazi bora. Vaa uchamungu uone utakavyojua kuvaa. Hamuoni vijana wetu wanapokosa uchamungu wanavyokuwa hawajui kuvaa? Wewe suruali umeishona mwenyewe au umeinunua mwenyewe, kila saa inakupa adhabu ya mkono kupandisha. Ukitembea tena unatia mkono unapandisha kidogo, alafu inashuka. Unatembea tena alafu unapandisha. Sasa kwa nini adhabu hii? Mmoja alikuwa anatuuzia vitu ndani ya basi, alafu suruali ndio hiyo, na kila saa anatia mkono huko anapandisha. Mwambie bwana, mkono wako si ndio unatuchukulia biskuti hapa nini wewe? Mbona unatupa tabu? Funga hii. Unajua haina mkanda. Tafuta kamba, funga ufanye kazi kwanza. Unaiacha inashuka shuka tu kila saa unatia vidole huku nini? Ujinga ujinga tu. Vaa ucha Mungu uone utakavyojua kuvaa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.